Hilo nimefurahi sana, nimefurahi kuja hapa Ikungi kuja kuonana na ndugu zetu hawa wa Firdaws Company ambao wameanzisha hili shamba, lakini kubwa ushiriki wa pamoja hasa katika eneo la teknolojia ambayo itaweza kuleta suluhu ya kutatua tatizo la maji maeneo mbalimbali nchini. Sasa moja ya changamoto kubwa, wakati mwingine baadhi ya maeneo tumekosa maji kwa sababu ya uwepo wa teknolojia. Kwa mfano Tunduma, Ngerengere, Kiomboi pamoja na maeneo mengine mbalimbali wamepata changamoto sana ya maji kwa sababu tunakwenda na teknolojia ambayo tulikuwa nayo kama wizara, tunakosa maji, lakini hawa wenzetu leo tumekuja kuwatembelea, wana solution ya kuhakikisha teknolojia hii ambayo tutakayotumia wapi tunaweza kupata maji. Ni jambo la kushangaza kwa sababu ni teknolojia ambayo inakuonyesha wapi maji yapo na utayapata umbali gani, kwa wingi gani na hali ya ubora gani ambao unauhitaji. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, kuwa na watu aina ya Firdaws ni baraka.
Wilaya Ikungi. Mheshimiwa Waziri, kwanza tunakushukuru na tunakupongeza kwa kuja katika eneo letu hili la kijiji cha Choda kwa mwekezaji huyu. Hapa jumla tuna ekari 11,700 ambao mwekezaji huyu amezichukua kwa ajili ya kuwekeza. Mara ya kwanza alilipa fidia ya ekari 1,700 takriban shilingi milioni 240. Baada ya hapo, Mheshimiwa Waziri, mwekezaji huyu amefungua ekari 400, lakini akakutana sasa na changamoto ya maji ambao ndio imekuleta leo hapa kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani tunakwenda kutatua changamoto hii. Changamoto ya maji ilikuwa kubwa, lakini baada ya hapo alitafuta watu wengine ambao wanaweza wakafanya usanifu katika eneo hili na kupata maji. Ameona kwamba maji katika eneo hili yanaweza yakapatikana umbali wa mita 600 kwenda chini ya ardhi, na ndio teknolojia kubwa ambao ameipata. Lakini mwaka 2022 mwekezaji huyu aliongeza tena ekari 10,000 ambayo anakwenda kulipa fidia ya takribani a half a million US dollars, ni kama bilioni 1 point something. Lakini kwa kufanya hivyo aliona apanue uwekezaji wake na kwa kweli serikali iweze kuona nini ambacho kinafanyika. Mheshimiwa Waziri, mimi ni kushukuru kwa kufika hapa. Jambo hili kwa kweli ambalo linafanyika katika halmashauri ya wilaya Ikungi na Singida kwa ujumla litakuwa ni kichocheo kikubwa cha maendeleo katika kilimo. Maana yake mwekezaji huyu anaenda kufungua nafasi za ajira, anaenda kufungua masoko na vile vile biashara itafanyika hapa. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mwekezaji huyu ana gari la kuchimba maji karibia kilomita 1 chini ya ardhi, ambao teknolojia hii haipo Tanzania wala East Africa. Anaomba sana kupata exemption ili gari lile liweze kuingia, kwa sababu tayari ameshapata maji kwenye eneo hili. Sasa akiingiza gari hili ataweza kuchimba maji yale na utaona kilimo cha eneo hili kitakwenda kubadilika. Nikukaribishe sana kakaangu na Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ni msikivu na umetumwa na Mheshimiwa Rais kama ambavyo anasema kwamba tufungue masoko, tuvutie wawekezaji na kufungua ajira. Kinachofanyika hapa tunatekeleza yale ambayo Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Samia Suluhu Hassan anataka tuyafanye. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa kweli tumefurahishwa sana na uwekezaji huu ukizingatia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2020 mpaka 25 imeeleza bayana namna ya uwekezaji na kuwasogezea wananchi huduma karibu. Sasa huyu mwekezaji amekuja kutanua wigo wa ajira kwa wakazi wa eneo hili, lakini hasa kwa vijana wa eneo hili ni moja ya kupunguza ama kuongeza ajira katika maeneo haya.